Huyu anasema haya, sijui nianzie wapi. Huyu anasema kuna mashehe wanatuambia mpaka habari za kaburini. Hizi habari shehe zinatoka kwenye Qur'ani au zinatoka wapi? Maswali hayo mengine ha.
Yapo mambo yanayoelezwa na Qur'ani kuhusiana na maisha ya akhera,
Naam.
lakini yaliyoelezwa kwenye Qur'ani yanafahamika, lakini yapo mambo mengine pia ni yanatungwa na mashehe pengine kwa kutisha watu wapate kufanya ibada.
Naam.
Maana niliwahi kusoma kitabu kimoja cha habari ya maiti, mambo yanayofanyiwa kaburini. Kinasema mtu akiingia kaburini, akifika pale kwanza atapigwa nyundo, nyundo moja kubwa sana. Akipigwa ile nyundo atadondoka mpaka ardhi ya saba, alafu anarudi tena.
Ardhi ya saba.
Yaani kutoka hapa mpaka kufika hiyo ardhi ya saba ni miaka 70,000. Halafu anarudi tena huko, akija anadundwa nyingine. Yaani hiyo ni adhabu ya kaburi. Sasa haya ni mambo ya kuwatisha watu tu ili waweze kufanya ibada, lakini sidhani kama ni busara sana. Mara nyingi wanasema mtu anaabudu kile anachokipenda. Mara nyingi ukitisha watu, mara nyingi watu wana tabia ya kukimbia kitu kinachotisha. Hauwezi ukakuta simba anakuja mtu akasujudu ili simba amkamate. Atatafuta upenyo wa kujificha akimbie. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu sio mbabe kiasi hicho. Mwenyezi Mungu sio mtishaji. Mwenyezi Mungu siku zote anasema watu wanatakiwa wawe na tumaini juu yake. Kwa hiyo si jambo zuri kutisha waumini, watu wawape falsafa. Faida ni nyingi tu nzuri. Hata Mtume sasa alieleza mambo mengi tu ya faida za kufanya ibada na madhara ya kutofanya ibada, lakini sio kwa visa vya uongo vya kutisha. Hivi sio kweli. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo naambiwa wewe utaulizwa maswali, si utafanyaje. Haya ni mambo ambayo yaliandikwa na wataalamu tu kwa ajili ya kufundisha watoto lugha ya Kiarabu. Basi watu wakachukua wanasema ndio maswali utakayo. Nani anajua alikwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la ainu ra'at, hakuna jicho lililoona wala sikio lililosikia wala mtu aliyewahi kuhisi katika roho yake kwamba huko kukoje. Wewe leo umekaa unatuambia huko kutakuwa na maji ya moto, kutakuwa na nani? Lakini kuambiwa sijui kuna nyoka hata kuja kukumeza. Ni mambo, baadhi ya mambo yapo kweli yametajwa ndani ya Qur'an tukufu, lakini pia hata haya yaliyotajwa katika Qur'an tukufu hayamaanishi kwamba ni moto huu huu wa kidunia tunaouona tunaotumia kupika huu kupika ubwabwa, si ndio ukasema huu ndio utaenda kuunguza mtu huko, Kwa sababu huu ni moto ambao unafanya kazi katika mazingira ya mwili, unafanya kazi, lazima kuwepo na oxygen na vitu kama hivyo. Lakini moto wa kule hasa ni moto wa kiroho ambao pengine ni mkali zaidi kuliko moto huu ambao tunaweza hata kuvaa zile wanaita fireproof, tukaenda tukaukanyaga wala usitufanye chochote, lakini sio moto ule ambao Allah haukwepeki. Kwa hiyo mtu ufanye jitihada kumcha Mwenyezi Mungu ili angalau kwa huruma yake, maana sio kwa ajili ya ucha Mungu wetu, kwa huruma yake anaweza akatuepusha na mabaya na hizo adhabu zake ambazo ni kali. Naudhu billahi min dhalik.
Naam.